Naibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina aibun siwana wanahju dha zamana bighairi dhanbin walau nataka zamanu lana hajana walaysa dhi'bu ya'kulu lahma dhibin wa ya'kulu ba'duna ba'dan ayana. Tumekuwa mahodari wa kutanua midomo kwa kuzitia kasoro zama. Zama zimeharibika, zama zimeharibika mpaka watoto wote anapewa mzee siku hizi. Watoto wote siku hizi wanapewa mzee nani? Watoto wa siku hizi. Yaani hakuna mtoto wa Umari, mtoto wa Yusufu, mtoto wa Muharram. Watoto wote wanakuwa mtoto wa mzee nani? Watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi. Hii siku imefanyaje? Naibu zamanana wala aibu fina. Jumla hali ya kuwa kasoro sisi ndio tunazo. Zama hazina mushkeli. Wala aibu fi
Fina.
walau nataka zamanu lana ajana. Na laiti nyakati zingepewa uwezo wa kutamka zingejibu mapigo, zingetusema, zingetushambulia zama, nyie wanafiki, sisi zama, lakini kwa sababu nyakati hazisemi. Walau nataka zamanu
Lana hajana.
wanahju dha zamana bighairi dhambi, twazishambulia hizi zama pasina kosa lolote. Kanzaje kwa naibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina aibun siwana, na kamwe zama zetu hazina mistake, hazina kasoro zaidi ya sisi ndio utonye nini kasoro. Wanahju dha zamana bighairi dhambi, twazishambulia zama zetu bila ya kosa lolote. Walau nataka zamanu lana hajana, laiti zama zingeweza kutamka zingetushambulia. Angalia Imamu Shafi anasema walaisa dhiibu yaakulu lahma dhiibin, maneno ya Imamu Shafi anasema walaisa dhiibu yaakulu lahma, si mbwa yule. Huwezi kumuona mbwa mwitu anakula nyama ya mbwa mwitu mwenziwe. Shida iko wapi? Wa yaakulu ba'duna ba'dhan ayana, lakini sisi binadamu twasifika ndo watukufu, tuna akili. Wa yaakulu ba'duna ba'd, twalana wenyewe kwa wenyewe tena ayanan, hadharani. Mtu anasimama kumtukana Muislamu mwenzie, kumshambulia wa yaakulu ba'duna ba'dhan, kakosea, badala ya kumkosoa yeye anaenda kufanyaje? Kumshambulia. Kakosea, mkosoe. Hapa ndio tulipokwama. Wa ma'arakatul jaradati farahun lilghirbani, ugomvi na vita ya panzi ndiyo chereko chereko kwa kunguru. Wanatumia nafasi maadui wa Uislamu kutumaliza. Ittakhadhu aymanahum junnatan, wamefikia kutumia vile viapo vyao kuwa ndiyo kinga, waonekane sio waongo. Yani nyinyi kwa sababu Waislamu waumini mtaamini kupitia nini? Viapo. Kwa sababu Muislamu kishamleta Allah kwenye kiapo tena anaogopa, hawezi kukubishia. Muislamu aliyekuiva ushamwambia wallahi wa bila, sema basi basi inatosha, siwezi kubisha kwenye kiapo. Ittakhadhu aymanahum, wanavitumia viapo vyao kuwa ndiyo kinga, kuwa ndiyo ngao ya kuendesha mambo yao ya hovyo, ili wewe ukimuuliza yeye akupiga na nini? Wallahi wa billahi. Fasaddu an sabilillah. Kwa hiyo wanapiga viapo alafu wanawaziwia watu kwenda kujituma na kuipigania dini ya Allah. Saddu an sabilillah falahum adhab. Kakandamiza tena kule alisema shadidu, leo anasemaje? Falahum adhabun muhin, stahiki ya hawa. Falahum, basi stahiki ya hawa, lamu listihqaqiyya, adhabun muhin, adhabu idhalilishao, ahana yuhinu ihanatan, Fahuwa muhinun wa dhaka muhan, stahiki yao ni adhabu idhalilishayo. Aadhana Allahu wa iyyakum. Lan tughniya anhum amwal, kuonesha kwamba kwenye hili wanavuna mali hawa Waislamu ambao wanawatesa wenzao kwa kuwakabidhi maadui mamlaka ya kuwaendesha wao, kupitia hili wanafanya nini? Wanavuna. Sasa hizo mali ambazo wanakwenda kuzivuna, njia wanayoitumia ni kuwadhalilisha na kuwaumiza wenzao na kuiharibu dini. Mali hizo wanazovuna huko, lan tughniya anhum amwaluhum limutlaqi nafi, kamwe hazitawafaa chochote wao hizo mali zao wanazovuna huko. Wanachukua mimali.